Miongoni mwa sababu zinazotajwa kusababisha baadhi ya wanafunzi kuwa nje ya mfumo rasmi wa elimu ni pamoja na utoro na ubovu wa miundombinu.
Takwimu za UNESCO zinaonyesha kwamba watoto na vijana milioni 250 duniani wako nje ya mfumo wa elimu, na hii inatuonyesha kwamba ni utoro. Sasa kulingana na takwimu hizo, nasi kama taasisi tunataka tuulize serikali, je, sisi kwenye takwimu hizo tunachangia kwa kiasi gani?
Solomon Chazoka ni afisa ofisi ya kamishna wa elimu kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Anasema tayari serikali imeshaanza kuwarejesha shule watoto wote walio nje ya mfumo rasmi wa elimu kupitia miongozo inayoandaliwa.
Kwa hiyo miundombinu imeendelea kuboreshwa kupitia mipango ya serikali mikubwa na midogo pamoja na wadau. Lakini kuna mipango mahususi kama mpango wa IPOSA, kwa hiyo mipango ya MEMKWA kwamba kuna wanafunzi ambao wako nje ya mfumo rasmi wanaendelea kurudishwa.
Baadhi ya wadau wa elimu nao wanatoa maoni mbalimbali katika siku hii ya elimu duniani.
Ukiangalia kwenye mtaala haujazungumziwa sana kwenye hivi vya vitendo, zaidi ya wamezungumza zaidi sana kwenye upande wa amana swala zima la life skills ambao studies za maisha zaidi. Sasa kwenye studies za maisha zinakutengeneza mtu, ni ukweli, lakini ilibidi kuwe na zile session zote ambazo tunazizungumza za upande wa vitendo na kwenye hizi studies za maisha ambazo zinaweza zikakusaidia.
Kwa hiyo ili tuweze kwenda vizuri kama nchi, ni lazima wadau wote wa elimu tushirikiane tuweze kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa. Kwa hiyo ni kwa upande wa elimu labda ya awali na msingi na sekondari. Lakini pia hata katika elimu ya vyuo vikuu kama huku kwetu. Ukiangalia kinachojiri kwa sasa hivi, tunaendelea kupata mabadiliko katika elimu ya juu, ambapo kwa Tanzania ni kama inakuwa elimu ya kitaifa zaidi kuliko kuwa elimu ya kimataifa, wakati kimsingi elimu ya juu ni elimu ya kimataifa.
Siku ya Elimu Duniani huadhimishwa Januari 24 ya kila mwaka kwa lengo la kuhamasisha umuhimu wa elimu kama haki ya msingi ya binadamu na maendeleo endelevu. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.